Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikukaribishe katika dondoo za habari na msomaji wako ni mimi Kasim Gaho, nikikupitisha katika habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Kwanza tukianza na taarifa za hapa nyumbani Tanzania, ambapo halmashauri ya wilaya ya Nachingwea imeshindwa kutatua changamoto za barabara zilizopo chini ya TARURA kutokana na kutopokea fedha za jimbo kiasi cha shilingi milioni 5 hadi mwezi wa 12 mwaka 2024. Akizungumza wakati wa kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Nachingwea, mkuu wa wilaya hiyo Mohamed Hassan Moyo amesema kuwa TARURA hawajapokea kiasi chochote cha fedha za jimbo ambazo huwa zinasaidia kutatua changamoto za barabarani jimboni humo. Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema atasitisha baadhi ya misaada yote ambayo Marekani inaipatia nchi ya Afrika Kusini mpaka pale uchunguzi utakapofanyika ili kujiridhisha kuhusu madai ya kwamba viongozi wa Afrika Kusini wanajenga matabaka kwenye umiliki wa ardhi nchini humo na wanapanga kuwapokonya wazungu ardhi wanazomiliki, huku pia akisema watu weupe wananyanyasika Afrika Kusini. Trump amesema kauli hiyo kupitia akaunti yake ya mtandao wa Truth ambao anaumiliki, na kisha baadaye akakazia kauli yake wakati akiongea na waandishi wa habari. Na tutamatishe dondoo za habari kwa kuangazia habari za michezo na burudani. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wikendi hii imeendelea kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji wake Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Magoli ya Lionel Christian Ateba pamoja na Shomari Kapombe yamehakikishia alama 3 na kuirejesha Simba kileleni mwa msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 43, wakifuatiwa na Young Africans kwenye alama 42. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza EPL Manchester City wamekubali kipigo cha magoli 5-1 dhidi ya washika bunduki wa Uingereza Arsenal. Ushindi huo unaifanya Arsenal kufikisha alama 50 nyuma ya Liverpool wenye alama 56 kileleni mwa msimamo huo. Na taarifa hiyo inatutamatishia dondoo za habari hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ulikuwa nami Kasim Gahu, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV.